Dakika 90 zinatamatika, Young Africans mnashinda bao moja. Ulikuwa ni mchezo namna gani hasa siku hii ya leo?
Hii ni mpango. Unajua Yanga nyinyi mnashindwa kuielewa. Yanga ina mpango, ina mipango kwamba sasa hivi tunavyotaka sisi ni kuchukua kombe. Haijalishi iwe goli moja, goli mbili, goli tatu, tunachotakiwa tuingie robo finali, ndio mpango wetu.
TMA, lakini siku hii ya leo inaonekana kama walitoka kuwapalia.
Ni kweli timu yao wao, na maana walikuwa wacheza wengi nyuma, wakawa wacheza wengi nyuma ili kutafuta nini kutusumbua sisi. Lakini Yanga kwa sababu anataka kutetea makombe yake yote, ikabidi kununua lazimishi tumafunga goli moja hilo hilo linatosha bado kuingia robo finali. Na alafu nikuongezeni kitu nyinyi mnashindwa kuelewa. Mechi ya kesho, Simba kesho ndio mwisho wake, mtakuja kuniambia mimi. Simba kesho ndio mwisho wake, anacheza Arusha kwa na Dodoma Jiji huko. Hiyo ndio mwisho wake. Lakini Yanga kweli kampata tabu. Lakini ilikuwa ni mpango tushinde kwa goli lolote. Haijalishi goli ngapi tupate pointi 3, ndio ilikuwa lengo hilo.
Ulikuwa ni mchezo namna gani haswa?
Mchezo mgumu kwa sababu hawa sio TRA nani hawa wapima nini, wapima mawingu, sio wapima suma ya nini, mnasema wenyewe hawa. Wanajua ni wataalamu wa hali ya hewa hawa. Mimi nashangaa wataalamu wa hewa, alafu mvua inakuja hawa hata habari hawana tena. Mvua ataka kuja, mchezo ataka kuharibika, sijui nini. Yes, wataalamu wa hali ya hewa. Lakini mambo mazuri. Na ndio maana hata hivyo tunachochukua tumpata pointi 3. Nimekwambia sasa kila anayekuja mbele Yanga imeshawaka moto. Kila atakayekuja mbele anachukua goli tu. Yaani makombe yote ninachukua yote yanavyokuambia. Hata Simba nimemuona ujanja wake anataka kujifanya angukie kwenye kombe hili. Ili amfunge Dodoma Jiji aje. Sasa nikwambie, mimi nikitoka hapa naelekea Arusha. Ili mradi Dodoma Jiji wapite, Simba watoke. Huo ndio mpango wetu.
Buba siku hii ya leo kiwango chake umekionaje?
Buba yuko vizuri. Yanga hajawahi kukosea. Yanga hajawahi kukosea nikwambie. Katika maisha haya Yanga hajawahi kukosea. Wachezaji wote unaoona Yanga wako nondo. Hata wanaokaa benchi. Yule Shwabo unamuona yule anakaa benchi au Faridi Musa. Hawa kama anakwenda Simba anakwenda kuanza tena wachezaji wakubwa tu hawa. Kama anakwenda Simba ni mchezaji mkubwa, nacho kwamba ni mchezaji mkubwa mkubwa kweli kweli.
Ndio.
Kama anakwenda Simba hao.
Kama anakwenda Simba?
Hawa wachezaji wanaweza kuanza kama Chama. Chama alikuja Yanga akashindwa. Alipoenda Simba sio namtegemea sasa hivi. Sio namtegemea Chama sasa hivi. Kwa hiyo hata Faridi Musa kama anakwenda Simba atakuwa tegemeo, lakini kwa Yanga anaanza kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko timu yote hapa duniani. Yaani kwambie kitu kimoja nyinyi mnashindwa kuelewa. Watu wanakuambia Manchester kubwa, sio Real Madrid kubwa. Hiyo zitakuwaje kubwa? Wao wana mtindo hivi, mashabiki kwa mfano mtaa huu wote mnakuwa Manchester. Mtaa wa Liverpool, mtaa ule wote wanakuwa Liverpool. Lakini Yanga ukaenda Kigoma, ukaenda Shinyanga, ukaenda Dodoma, ukaenda Mtwara, ukaenda popote duniani, unaambiwa Yanga, Yanga kote na mashabiki huko. Kwa hiyo Yanga ni kubwa, ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki na kila kitu.
Golikipa wa TMA unamzungumziaje?
Yule dogo, yaani dogo nimeona dogo yuko vizuri. Dogo yuko vizuri na amezuia kweli kweli. Sawa, na sio alitumwa sijui. Na mbona kila kipigwa anafuata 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 anafuata. Naona alitumwa. Na hawa hizi mechi sasa hivi Yanga nikwambieni, Yanga unajua akicheza mechi hawachezi peke yake, hachezi peke yake. Yaani Yanga akicheza mechi anacheza na timu, anapambana na timu kama 4 au 5, zote wanatufuatilia sisi. Kwa sababu ameshagundua kama watacheka cheka vikombe vyote vinarudi Jangwani. Na hata hivyo hata wafanyeje? Sisi tumejipanga bwana. Niko mimi na mzee Kadege na wazee wenzangu. Tumejipanga. Vikombe vyote vibaki Jangwani tena virudi pale pale, hakuna atakayechukua kombe.
Mmejipanga kufanya nini?
Mimi sinarudia kila siku hapa. Nimekwambia Simba hata kama ataenda mashindano yoyote, hata mashindano ya kuku hawachukui, mradi yawe mashindano tu. Yaani leo yawekwe mashindano hapa, Simba awepo. Sio na timu za mtaani tu zinatoka hapo sijui nini, timu toka hata Mtwara huko, timu ndogo hata za daraja pili. Kama Simba atakuwepo na si wazee tupo, Simba achukui. Nikwambie mimi. Na mwaka huu nikwambie kwa mtindo alioanza hivi. Sio sasa hivi wanaanza Suda Maro kafanyaje? Sio anakimbilia mambo kijiji. Mangungu sio kafanyaje? Yaani kwanza nikwambie Simba ishalaniwa. Nikwambieni sasa. Simba imelaniwa kwa sababu gani? Wao walimpiga Mangungu, Mangungu kafanyaje? Kwa hiyo laana Mangungu. Laana Mangungu ndio inayotafuna hii. Wao hawajui sasa. Mimi nakupa siri wewe. Laana Mangungu ndio inayotafuna. Yaani wajikusanye nchi nzima hii. Nchi nzima wajikusanye wanachama, viongozi, sio mashabiki wao. Wapige magoti na watangaze dunia nzima wajue, waombe radhi.